Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas, nikualike na nikukaribishe sana kwenye kipindi hichi cha The Big Interview. Huwa nafahamika kama mwandishi msomi, lakini napokutana na watumishi wa Mungu na kuwa mtu wa miliki ya Mungu Korumba Babas. Na kwa siku ya leo tupata nafasi ya kuwa na mtumishi wa Mungu Nabii William Prince. Yeye ni mtumishi wa kanisa la Nyumba ya Agano kwa Mataifa Yote. Tupo naye hapa maeneo ya Moshono jijini Arusha, na kikubwa ambacho kimetuleta, tumepita kwenye mitandao ya kijamii. Kama ambavyo unafahamu kwamba siku hizi mambo mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii kupitia YouTube kwenye akaunti ya kanisa lake inayofahamika kwa jina la Covenant Home TV. Kuna tabiri nyingi sana ambazo alikwisha kuzitabiri, na bahati nzuri zingine zina zaidi ya miaka miwili, mitatu, mitano. Sasa kuna tabiri moja ambayo alitabiri mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 ikiwa inahusiana na kifo cha hayati Lowassa. Mwaka ukapita na hatimaye mwaka huu huo utabiri ukatimia. Hebu tutazame kwanza.
Nizungumza na wewe kwa sababu tumeanza mwaka, alafu baadaye nitakupa matukio ya mwaka huu yatakavyokuwa. Yapo mengi ambayo mengi tutaanza kuyashuhudia yakitokea mwanzoni kabisa wa mwaka huu. Na nataka nikuambie wazi kabisa, ni mwaka ambao hakika utashuhudia vitu vingi sana. Jioni ya leo Mungu ameniambia tumwombee mzee Lowassa kwa sababu muda wake wa kuishi umefika mwisho. Lakini akasema muombeeni. Kwa nataka usimame hapo ulipo, kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kuomba. Hebu tumwombee huyu mzee. Tumwambie Mungu atupe nafasi, ampe nafasi nyingine, kwa sababu tuna haja ya kuendelea kumuona huyu mzee kwenye nchi hii.
Utabiri huo umepita mwaka. Kuna watu wanaweza kuwa wametabiri ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili, lakini huu umepita mwaka, na kikubwa ambacho kimetusukuma kufika katika nyumba hii ya Agano ni kuongea na mtumishi ili atufahamishe kuna tofauti gani ya tabiri na tabiri zinapotokea watumishi wanapoziombea huwa zina tafsiri gani. Lakini kabla tujafika huko, tungependa kumfahamu mtumishi Nabii William Prince. Kuna watu tukitaja nabii hivi wanapata shida, yani wanaamini manabii walikuwa ni kipindi kile cha kina Yesu mwisho. Kwa nini sasa hivi nabii? Tuanzie hapo.
Hapo maandiko yanaweka wazi sana kwamba Mungu amewaweka wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na waalimu na wainjilisti, kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Na ukianzia mstari wa 8 naendelea mpaka kushuka hiyo 11, anafafanua vizuri kwa habari ya nini, ya zile huduma tano alizoziweka. Nafikiri nitakuwa nimekujibu.
Katika hizo huduma tano, zipi za kinabii ambazo wewe zilikupa nafasi na Mungu ambaye unamtumikia na kupata ujasiri wa kusema mimi nimeitwa kutumika kama nabii na sio mwalimu na sio mchungaji na sio mwinjilisti?
Unajua kuna tofauti kati ya mtu aliyeitwa, kuna tofauti na kati ya mtu aliyeitwa na aliyetumwa na mtu ambaye Mungu amemuweka kuwa hivyo. Hao watu watatu wako tofauti. Kuna watu ambao wamezaliwa kuwa nabii, wengine waliitwa wawe manabii, na wengine wamefanywa kuwa manabii. Nafikiri Kiswahili kinaweza kikawa kigumu kidogo, lakini nataka nisimamie kwenye pointi yangu kwamba mimi nimefanywa kuwa nabii au nimetumwa kuwa nabii kwa sababu tangu asili nilikuwa nabii. Mimi kabla sijajua lolote, nikiwa na miaka 12 nilianza kuambia watu mambo na ikatokea. Kwa tangu hapo Mungu alianza kunitafsiri au kunitambulisha kwa watu. Nilikuwa nikimwambia mwanamke ambaye hana mtoto, namwambia utajifungua mtoto wa kiume, na anapata mimba na anazaa mtoto wa kiume nikiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo, na ukisoma maandiko vizuri kwenye kitabu cha Yeremia anazungumza mambo hayo. Mungu anamwambia Yeremia kwa habari ya jinsi alivyomfanya yeye tangu akiwa tumboni mwa mama yake, alimfanya yeye kuwa nabii.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo wapo.
Baada
Najua nitakuwa nimekujibu.
umenijibu sana, lakini nataka tutoe ukakasi hapo kwa yule anayetutazama ili tunapoenda kuzungumza kwenye kile ambacho kimetuleta aelewe kwa nini tumekupa nafasi hii. Yani asione tu kwamba tofauti na kujiita, asione kama tumefanya upendeleo kuja kwako, aone tumejiridhisha hadi tumeamua kufika hapa na kuona kwamba kuna Mungu ambaye anasimamia huduma ambayo unaitoa?
Nimejiita. Mimi ninachojua ni kwamba yale mlioyaona ndiyo yaliyowafanya ninyi kuona sababu ya kuja.
Of course.
Kwa sababu unajua habari njema hata kama ingefichwa kuna siku itajulikana tu.
Kabisa.
Nimedumu kuambia watu kwamba kilicho cha kweli huwa kinajulikana. Watu wanaweza wakakizuia, wakakifunga, lakini kuna siku kitajulikana mahali kilipo.
Ndani ya miaka 12 ukianza kufanya tabiri bado haujijui wewe, ilikuwaje hadi ukajua una wito huo na leo hii umesimamia hii kanisa?
Ukizingatia vizuri zamani hizo hapakuwa na mambo ya manabii. Kwa hiyo haikuwa rahisi mtu kujua kwamba mimi hivyo ni mtu wa namna gani.
Na
Na siku zilipita, kukapita kile kipindi cha ujana na nini, sikujua chochote. Lakini ukafika wakati wa Mungu mwenyewe kuniita. Akasema mimi nataka utoke mahali, maana nilikuwa kwenye kanisa fulani. Na akanambia nataka utoke huko uje, alafu ufanye kazi ya mahali nikikutuma, nitaweka neno langu kwako, utaenda kuambia watu habari zangu. Basi nilipotoka akazungumza na mimi. Alipomwambia kwamba habari hizo siziwezi, maana mimi siwezi kuongea, akasema hivyo unavyosema hata Yeremia akiwa mtoto alisema mambo kama hayo. Kwa hiyo ilinibidi nikubali, nikawa kama nilivyo.
Kanisa ambalo unalisimamia la Nyumba ya Agano, ilikuwaje hadi likawa ni la Yesu tunafahamu, lakini likawa na kiongozi wewe
Mungu ndiye aliyetaka niwe hivi, na ni kwa sababu ya maono aliyonipa. Kumbuka kama nilivyosema hapo mwanzo, nilikuwa mikononi mwa watu chini ya uongozi fulani. Kwa sababu swala la kutumika nilikuwa sipendi kutumika kama hivi nilivyo. Na hilo ni jambo mojawapo lililonifanya mimi kuwa na vita na Mungu kwa muda mrefu. Lakini nilikuwa mfanya biashara, tuna mtu aliyefanya, nilikuwa nafanya shughuli zangu binafsi za kupata pesa. Lakini Mungu akasema acha kila kitu. Na nilipokataa ilibidi auwe kila kitu. Ikabidi nikubali kuja.
kafilisika kabisa.
Nikafilisika kabisa totally.
Kuna mtu anatutazama hapa angetamani ujitambulishe, ajue mzaliwa wa wapi, sijui ndio huyu unayemfahamu hapa ama.
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania tu. Naitwa William. Zamani nilijulikana kama William Mwenda. Watu walijua ni mwalimu tu, teacher Mwenda, nilijulikana kwa jina hilo. Lakini aliponiita akasema you are my prince, you are a son. Akasema wewe ni mwanangu, kwa hiyo jina lako utaitwa William Prince. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa jina la Prince kama mwana wa Mungu.
Kikubwa ambacho kimetuleta hapa na msingi wa watu wengi labda wangetamani sana kusikia ni kuhusiana na tabiri ambazo umezifanya. Tukianza na hii ambayo bado hata masaa 24 haijaisha kuanzia tumpumzishe aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa hayati kwa sasa. Huu tabiri umeutoa mwaka jana kama ambavyo kwenye kufungua nilieleza, na uzuri ushahidi huko YouTube kwenye hii akaunti ya kanisa ambayo inafahamika kwa jina la Covenant Home TV. Ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022 na ilikuwa na kichwa ambacho kiliandikwa kwamba tumuombee kiongozi huyo kifo kimwepuke. Na kuanzia mwaka 2022 kurudi nyuma hatukuwahi kutangaziwa mahali popote kwamba hayati Lowassa alikuwa anaumwa au ana changamoto yoyote ya kiafya. Haya maono yalikujaje kwako?
Niseme mtu akiwa nabii, maandiko yanaeleza vizuri kwenye kitabu cha Isaya. Nafikiri utaniruhusu nisome.
Kakuwa huru.
Isaya sura ile ya 42 ule mstari wa 9. Kuna kitu kimoja hapo kinanifurahisha sana. Anasema hivi, anasema tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Kwa jukumu la nabii kuwepo mahali fulani, lazima awe mtu wa kupasha watu habari. Okay, labda nilete hivi, jukumu la Mungu kuwa akiwa na watu ni kuwapasha watu habari. Kwa namna gani? Kwa kupitia nabii. Kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu kinachosema habari za mambo ya Mungu kwa wanadamu. Hakuna mtu anayeweza kujua siri za Mungu kama anavyosema kwenye kitabu cha Amosi kwamba anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo kuna siri ambazo Mungu anazo ndani ya moyo, ili azitoe kwa watu, ataongea kwa nabii, alafu nabii azifunue kwa watu. Kwa hiyo mimi nilizipata kwa namna hiyo, Mungu akanifunulia kupitia ile baraza kamili au baraza tukufu ya ufalme wa Mungu. Maana mimi ni mjumbe wa ufalme wa Mungu.
Kwa Kwenye kufunuliwa uliona nini kwa afya ya Lowassa?
Mungu alisema tu, aliniambia tu kwamba muda wa Lowassa umeisha. Na ndio maana nimesema hapo, nimesema Mungu ameniambia, sikufunuliwa kama mtu aliyeota ndoto.
Yeah.
Niliona, akasema, sauti kanambia kwamba muda wa Lowassa umeisha, muombeeni.
Ulikuwa unatembea, umelala au katika nyakati
Uzuri ni kwamba swali lako ni zuri. Nabii anaweza akapata taarifa wakati wowote. Sikumbuki alikuwa ni katika mazingira gani, lakini nakumbuka nilikuwa nimekaa tu katika hali ya kutafakari, akasema kwamba waambie watu wamwombee Lowassa kwa sababu muda wake umeisha. Kwa hiyo mimi nikaja na ujumbe kwa watu, nikamwambia Mungu ameniambia. Tena ilikuwa ni siku ya mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 kabisa, mwaka 2022, wakati tunaingia kwenye mkesha. Wakati ninajiandaa kuja kwenye mkesha, Mungu akaniambia waambie watu wamwombee Lowassa kwa sababu muda wake umeisha.
na ukaeleza kabisa kwamba mwanzoni mwa mwaka, lakini tafsiri yake ilikuwa ni nini?
Na nikaja nikawaambia watu kabisa.
Wamuombee nini wakati tayari umeshaonyeshwa muda wake umeisha?
Of course, unajua wakati Mungu anapokuwa ametoa taarifa kwamba mtu huyu muda wake umeisha, ila muombeeni, kuna mambo makuu mawili ya msingi. Jambo la kwanza, Mungu anaporuhusu watu waombe wakati ameshasema muda wake umeisha, ni kwa sababu kuna uwezekano wa mtu kuwa amefanya vita vingi, lakini mwisho wa siku akamaliza vita vibaya. Hapo sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo maombi yanaweza akamsaidia yule mtu kumaliza mwendo vizuri, ili vita aliyopigana aimalize salama. Lakini pia maombi yanaweza yakawa na muda, nafasi ya kuongeza muda. Inawezekana muda ambao Mungu aliniambia kwamba muda umeisha, inawezekana baada ya siku mbili angekufa. Lakini yale maombi tuliyoyafanya yaliongeza siku. Hebu angalia, karibu mwaka mzima umepita hapo.
Yeah, mwaka mzima
Mwaka mzima, maana yake ni kwamba maombi yalisaidia kurefusha zile siku. Inawezekana angekufa muda mrefu, lakini leo tumesikia amekufa juzi tu. Kwa hiyo maombi yamefanya kazi ya kuongeza siku kidogo ili kumfanya atengeneze vizuri, amalize mwendo vizuri.
Na nyinyi mlifanya wajibu wenu wa kumwombea.
Na sisi tulifanya wajibu wetu, tukaomba.
Haikupaswa yeye ashirikishwe kwamba kuna hili na hili au maono ya hayakukupa wajibu.
Kwa sababu Mungu hakusema nikamwambie Lowassa aombe au watu wa nyumbani kwake, ili nilazimu mimi niwaambie kama Mungu alivyoniambia muombeeni. Kwa hiyo nikawaambia watu tumuombee.
Ukiacha hilo, kuna tabiri nyingi ambazo mimi binafsi zimekuwa zikinishangaza, hasa zinazohusiana na wewe, zimekuwa zikichukua muda mrefu. Mfano, kuna tabiri nyingine uliosema kwamba kuna jambo baya litamkuta Freeman Mbowe, tumuombee. Ilikuwa ni mwaka 2020, lakini mwaka 2021 ndo akaja akakamatwa, akaenda magereza, akapata kesi ambazo zilikuja baadaye zikafutwa. Kwa nini? Lakini pia kuna tabiri nyingine nyingi, yani wewe ukizielezea hapa, hizi ni baadhi ambazo mimi nazigusa ili watu wasije kusema wewe unaziongelea. Mimi nimeziona kwamba pia kuna za nchi ya Uganda hapa nimeona, lakini pia ulishatabiri mwaka mmoja kabla ya mapigano ya Hamas na Israeli kwamba kitakachoenda kutokea Israeli.
Sawa.
Mimi nimepitia nimeona hiyo kwenye hiyo account ya YouTube.
Sawa.
Kwa nini hizi tabiri zinachukua muda mrefu? Yaani kwa mfano ya Mbowe ilichukua mwaka mmoja ikatokea, hii ya Lowassa mwaka mmoja ikatokea, ya Israeli mwaka mmoja ikatokea.
Kwanza kwa kifupi kabisa, hiyo inadhihirisha wazi kwamba mambo ninayoyasema hayatokani na mazingira. Kuna mazingira, kwenye kitabu cha Yeremia unaweza ukasoma, kuna mahali ambapo manabii walikuwa wananyang'anyana neno la Mungu ili kila mtu aonekane kwamba na yeye neno la Bwana liko kwake. Kwa hiyo unapoona unabii wa nabii unatangazwa kwa muda alafu unachukua muda, na mengine yanatokea tu baada ya muda fulani. Kwa mfano niliwahi kusoma habari ya Nape Nnauye wakati ule wa hayati Magufuli akiwa waziri, sikumbuki alikuwa waziri wa nini vile, wa habari of course.
Wa habari.
Na Mungu akanambia kwamba ilikuwa ni Jumapili tukiwa kanisani, akanambia muombee waziri, kuna waziri anaenda kupigwa risasi katikati ya watu, muombeeni. Na nikawaambia watu kwamba Mungu akanambia muombee Nape Nnauye. Nikamwambia watu Mungu anasema tumuombee Nape Nnauye maana naona anaenda kufa, kwamba kuna watu wanataka kumuua. Na ilikuwa ni kanisani katikati ya ibada kabisa. Ndio mara ya kwanza mimi kuomba kwa kupiga magoti madhabahuni. Nikasema Mungu, nakataa kifo cha waziri huyu asife. Nikasema Nape Nnauye asife, umpe muda wa kuishi. Huo mpango tunaukataa. Na watu wakaomba, tukaomba, tukaomba, tukabatilisha hilo jambo. Baada ya siku 4 Nape Nnauye akavamiwa na watu wasiojulikana na wakataka kumfanyia kitu kibaya. Lakini ona maombi yalivyofanyika yakabatilisha ule mpango wa kuuawa, na yakatokea ni within 2-4 days.
Na yakatokea maono kitenge pale.
Sasa haya mwaka mmoja yanadhihirisha kwamba nabii anaweza akasema mambo ya mbali alafu yakatokea. Kwa mfano, tuna mtu mmoja anaitwa Isaya ndani ya Biblia. Kwenye Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6 anazungumzia habari za Yesu. Anasema tazama tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, ataitwa mshauri wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Imagine ilipita miaka 400 Yesu akaja kuzaliwa. Kwa hiyo somo la mwaka mmoja linadhihirisha wazi kwamba mimi ninasema mambo ambayo ninasikia kwa Mungu, tofauti na wale wengi ambao wanaweza kuzungumza mambo ya ndani ya siku hiyo au baada ya siku mbili, baada ya kuona mazingira, hali ya hewa ikoje, ndio wanasema
Kwamba huyu mtu mbona kama anaumwa hivi.
of course. Of course. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hii niseme tu inanipa kwanza, ikupe ndugu mtangazaji kuelewa wazi kwamba mambo ninayoyasema yanatoka kwa Mungu kweli na sio mawazo, na siangalii mazingira yamekaaje alafu ndo niseme. Ninasema kile ambacho kweli Mungu anasema, na hiyo ndio inatambulisha kwamba ofisi ya kwangu ya kinabii ni ofisi genuine. Sifanyi vitu vya kubahatisha. Imagine, nani aliyejua kwamba Mbowe angepata matatizo? Na sio Mbowe tu, nilisema habari za watu wa upinzani. Nikazungumza kwamba nawaona watu wa chama cha Chadema wanaingia kwenye shida na wanafikishwa kwenye vyombo vya usalama. Tuwaombee kwa sababu unaona mpango ambao hautakuwa mzuri kwao. Hebu tuombe ili kwamba watu wa usalama wafike mahali waelewe wazi kwamba hawa watu ni raia wema tu. Tukaomba. Kilichotokea ilikuwa ni baada ya wiki moja wakakamatwa akina Peter Msigwa na wengine na wengine wote wakawekwa chini ya ulinzi wa vyombo vya usalama
Na wakafunguliwa kesi.
na wakafunguliwa kesi.
Kupitia hicho kuna kitu cha tofauti ambacho nimekiona. Nimekutana na watumishi wengi sana ambao wanatoa unabii, lakini unabii wao mara nyingi huwa wanafurahia ukiwa vile ambavyo wao wanataka au wao walitabiri. Labda nilitabiri hili litatokea, limetokea. Lakini wewe tunaona kuna stage mbili, yani kuna stage ya kutabiri, kuna stage ya kutokea, kuna stage ya kuwa hali sawa. Yaani kwamba ulimtabiria kwa mfano hawa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba yatawakuta mambo ambayo yanaweza kuwa sio mazuri, tuwaombee. Na mlivyoombea bado yale mambo yakatokea. Lakini leo hii tunazungumzia hali imekuwa sawa. Yote hayo yanaingia kwenye sehemu ile ya awali ya ukiona unaombea.
Of course, kuombea kuna mambo mawili makuu, au niseme outcome ya maombi inaweza ikawa negative au positive. Kwa mfano tukirudi kwenye swala la mzee Lowassa, tulimwombea na ona kilichotokea ni kwamba ni kweli hakufa pengine ndani ya muda ambao Mungu aliuona kwamba alifaa kufa. Muda ulisogea kidogo. Ni kweli amekufa, hakuendelea kuishi. Lakini inawezekana maombi tuliyoyaomba ingawa yanaonyesha kwamba Lowassa hakuishi tena, lakini inawezekana yamemsaidia kumaliza mwendo vizuri. Mimi ninashuhudia moyoni kwamba Lowassa amemaliza mwendo vizuri kabisa, nashuhudiwa ndani ya moyo, alitengeneza na Mungu wake.
Alitengeneza na Mungu wake.
Nina uhakika siku moja tutamuona mbinguni. Ninashuhudiwa ndani. Mungu hajaniambia, lakini nasikia ndani ya moyo, roho wa kwangu mwenyewe anashuhudiwa na roho wa Mungu kwamba kuna namna Lowassa amemaliza mwendo vizuri. Sasa kwa hiyo maombi ingawa yanaweza kuwa kama ni negative kwa namna hiyo, kwa kuwa Lowassa hakupona, lakini yanaleta impact nzuri kwa sababu mwisho wa siku wote tutaondoka duniani.
Ukimwacha na Penauye, ukimwacha
Mbowe, Freeman Mbowe.
Freeman Lowassa, viongozi wa Chadema, mtu anaweza kusema mbona maono mengi sana unapewa tu ya watu wanao kama wapinzani hivi. Kwa upande wa serikali na Chama cha Mapinduzi, maono gani ambayo uliyapata na ukayaombea?
Kwa upande wa serikali ni Mungu alianza kuzungumza na mimi kwa habari ya mzee Magufuli tangu mwaka 2016.
Hayati Magufuli.
Wakati hayati Magufuli wakati alipoingia madarakani, Mungu akaniambia kwamba Magufuli mumuombee sana kwa sababu atakuwa na vita vingi sana ambavyo vitamfanya asidumu muda mrefu. Na niliimba wimbo huu sana kwa watu. Nikazungumza hata kwenye vyombo vingi vya habari. Lakini mwaka huo, miaka mitano awamu ya kwanza ikapita. Wakati alipoingia kwenye hali ya kutaka kugombea awamu ya pili, Mungu akaniambia tena, nikamwambia watu kwamba Magufuli ataingia awamu ya pili lakini hataimaliza tusipomuombea. Na nikasema hilo jambo kama kwa kupiga kelele. Watu wakaanza kuniandama kwamba kwa nini Kwa nini unazungumza haya? Lakini mwisho wa siku watu wakaja kuona kweli Magufuli hakumaliza awamu ya pili.
Na mniomba.
Nimesema habari ya Mzee Mkapa kabla hajafa, ikawa hivyo. Nimesema habari za viongozi wengi wa nchi walikufa wengi, akina Kijazi, na imekuwa hivyo.
Huenda ni kwa watu maarufu tu, watu wakahisi majanga ya asili yanayohusu watu wengi ambao labda wakati mwingine ni maskini, mafuriko, matetemeko, hayo nayo uliwahi kupata maono yake?
Nimesema hayo pia kwa habari ya matetemeko na maporomoko ya ardhi, na yametokea HANANG. Mungu aliniambia kwamba ukanda wa kaskazini kutakuwa na maporomoko na maeneo mengine mbalimbali katika nchi kutakuwa na matetemeko, na tumeona HANANG imetokea na yako YouTube pia.
Na hayo yako YouTube pia. Ngoja tuweke hiyo ya HANANG kidogo ya maporomoko ya asili ili kinachoongelewa hapo isionekane kama tunapiga tu porojo, tukuonyeshe na ushahidi kidogo.
Sawa. Maeneo mbalimbali hususan au hasa katika maeneo ya ukanda wa kaskazini, eneo lote la Kilimanjaro, Arusha kuelekea mpaka eneo lote la wapi, Manyara, maeneo mengi yatakumbwa na mafuriko mengi na uharibifu mwingi wa matope kufukia katika maeneo mengine ya makazi ya watu.
Hizo ni baadhi tu ya tabiri chache ambazo ameshawahi kuzifanya Nabii William Prince. Mimi sipati tabu kumuita hivyo kwa sababu tayari kupitia Waefeso hapa kaniaminisha. Nitapata muda tu wa kwenda na mimi kupitia kusimenti kile nilichokiamini kutoka kwake.
Naam.
Utabiri ni sehemu ya kitu ambacho mara nyingi kinawatambulisha manabii kwa huduma yao. Vipi kuhusu kuwafungua watu? Kuna watu wanaumwa, kuna watu unakuta wana mizigo ambayo akiombewa na mtumishi anapata uponyaji kwa imani yake. Hiyo pia ni miongoni mwa huduma ambazo zinapatikana kwenye kanisa hili unalolisimamia la Nyumba ya Agano kwa mataifa kwa mataifa yote, sio Afrika peke yake.
Kwa mataifa yote. Ya, kuna mambo mengi, na uzuri ni kwamba ukipita kwenye akaunti yetu ya Covenant Home TV utaona kuna shuhuda nyingi za watu waliotendewa mambo mengi, waliokuwa na vimbe, waliokuwa na fibroid, waliokuwa hawawezi kutembea, waliokuwa wamepooza wanatembea, wengine walikuwa hawawezi kabisa, wanabebwa, wanavalishwa hata pampers, lakini wakaja hapa siku hiyo hiyo wakaondoka wenyewe wanatembea kwa miguu yao. Kuna wengine walikuwa na kansa, kansa za ini, kansa sijui za figo, sijui wengine kansa za miguu na nini, wameponywa. Kwa hiyo ni mambo mengi Mungu anafanya, matendo ya kazi, watu wanaotaka kazi wanapewa kazi, na wengine walio na magonjwa wanatamkiwa tu neno kwamba kuanzia leo tatizo lako limeondoka, na mtu anaenda kuona matokeo.
Na leo tulikuwepo hapa kanisani, tumeona miongoni mwa vitu vya tofauti, baadhi ya watumishi wakiwaombea watu wanawaambia amini umepona, hamna haja ya kurudi hospitali. Lakini tumeona hapa kuna mmoja kati ya watu waliokuja kutoa ushuhuda alisema alipokuja ukamwombea, ukamwambia aende akapime tena, aende akapime tena hospitali. Hii ina maana gani?
Unajua sisi tunamtumikia Mungu kwa uhakika, hatubahatishi. Sababu ya mimi kumwambia akapime ni ili kutaka aridhike yeye pamoja na wale madaktari walio na tatizo, ili wajue kwamba hata sasa Mungu anafanya, wasije wakafikiri kwamba Mungu hafanyi. Maana kwa mfano kuna watu wanaonekana wana vimbe, wana kansa, wana matatizo mbalimbali, wana kansa wengine kansa za koo. Anaporudi kwa daktari akapimwa tena akaonekana ile tatizo alipo, anamuuliza swali, umeenda wapi? Anamwambia kwenye maombi. Sehemu gani? Anawatajia. Kwa kule kurudi kwao kunawasaidia wale madaktari kuamini kwamba bado Mungu yupo anayeponya. Unajua madaktari hawaponyi, wao wanatibu tu.
Wao wanatibu, wanakuponya
Anayeponya ni Mungu. Sasa sisi ndio madaktari bingwa. Tunataka kuwa prove kwao kwamba tunao uwezo wa kufanya zaidi ya yale wanaoyafanya wao kupitia Yesu Kristo.
kupitia Yesu. Kingine pia nilichokiona, nilipata nafasi kabla ya interview hii kuingia kwenye huduma yako. Tumeona wewe hauna huduma ya kutoa maji hapa, iwe kwa kumpa mtu bure ama kwa kumuuzia. Mtu anatoka na maji yake huko, yanakuja hapa, unayaombea, watu wanaamini wanabarikiwa na hayo. Kwa nini hujaamua kuwa na huduma ya kuandaa maji yako mwenyewe?
Sijasikia Mungu akiniambia. Mungu akiniambia ninaweza nikafanya, lakini sijajua kama Mungu ataniambia siku yoyote. Mara nyingi nimedumu kuambia watu waje na maji, ninayaombea, na wakienda kuyatumia walio na matatizo wanapona, wenye fibroid zinapasuka hapo hapo.
Maji ya kwake mwenyewe alionunua mwenyewe.
Dukani.
Ninakuja na wengine sigusi hata maji. Na inua tu mkono, natamka neno tu, anaenda kuyatumia yale maji. Wengine walikuwa waoni. Umechelewa kidogo, kuna shuhuda hapa ambazo wengine kwa kutamkiwa neno tu walikuwa hawawezi kusikia, wamesikia, wamefunguliwa masikio yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inayoponya. Nguvu ya Mungu haihitaji nitengenezee mazingira ya kuwa na duka la kuuza maji ili niwaambie kwamba niwaaminishe watu kwamba haya maji yanauzwa hapa ndo maji sahihi, haya ndo yana nguvu ya Mungu. Hapana, nguvu ya Mungu ikiwepo, hata ukija na nguo yako nikiigusa, ukirudi nayo, kama ni mgonjwa ukienda kumwekea anapona. Kwa sababu hayo ni mambo ambayo yanafanyika sana hapa. Watu wanakuja na kesi ngumu na nguo za watu wao, nikiwekea mkono, wengine hata sigusi, nawaambia nyoosha tu, natamka neno, akienda kumvalisha mgonjwa hapo hapo anapona.
Na changamoto nyingine tumekutana nayo hapa kwamba watu wanaambiwa kwamba wasihangaike sana kuja kwenye huduma kama hizi za makanisa ya kiroho ambayo yamefunguliwa na Watanzania wenzetu ambao wamepewa hiyo nguvu ya Mungu, neema hiyo ya Mungu.
Neema.
Inatafsiriwa na makanisa kongwe kama wanahangaika watu waumini wao kuja huko. Hiyo inaleta changamoto gani kwenye huduma zenu?
Ninachoweza kutafsiri ni hofu tu. Waingereza wanaita inferiority complex. Kama mtu ana hofu na kile anacho deliver, anatafuta njia za kuwazuia watu, kwa sababu anajua wazi kwamba wakitoka wataenda kukutana na kazi Mungu anazozifanya mahali pengine zitawazuia wasirudi kule. Kwa hiyo wanatumia hilo neno kwa lengo la kuwazuia watu wasitoke. Kwa hiyo mimi kwangu sio dhana mbaya, isipokuwa ninataka kusema tu kwamba kama mtu ana uhitaji la kupata uponyaji, maandiko anasema mahali fulani kwamba walio na afya wahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Yesu anasema hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa ni mgonjwa anahitaji daktari, lazima akamtafute mahali alipo ili amsaidie. Usimzuie kwamba wewe, hata mimi hapa nikimwombea mtu simzuii mtu kwenda hospitali. Nawaambia ukisikia kwenda hospitali nenda, kwa sababu nina uhakika na kile ninachokifanya. Wakienda wao, wakifika kule daktari akimpima tena namuona mbona tofauti, imekuwaje? Aha, ni kwa nini? Kwa sababu ninajua nguvu ya Mungu iliyomo ndani yangu inatosha kufanya mabadiliko.
Watu wanafikaje hapa kwenye kanisa la Agano, la nyumba ya Agano kwa mataifa yote, lakini pia wanakupataje kwa wale ambao wako mbali, wanawezaje wakazipata hizi baraka na huduma?
Hapa mahali panafikika kabisa. Kwa mfano kwa watu wanaotoka maeneo kama vile kwa Isongo, kwa Morombo au sehemu zote za mjini, kuna magari kule pale Kilombero, na wengine wanaweza kupandia Samunge, wanapanda magari ya kuja Moshono. Moshono anashuka kwenye kituo kinachoitwa kwa Ayubu, atapanda gari la Moshono Kona, awaambie makonda wamshushe kwenye kituo cha kwa Ayubu. Basi akishuka hapo mkono wa kushoto ataona kibao cha zambarau cheupe na zambarau kwa juu, kinamuelekeza mahali pa kupanda. Ni mita chache tu, kama mita 70 hivi atakuwa amefika. Atakuta geti la zambarau, atakuta kwenye geti kumeandikwa nyumba ya Agano, atakuwa amefika. Kwa wale wanaotoka maeneo ya nje ya Arusha, kwa kuwa kuna wengine wanatoka Moshi, wanapanda magari yanayotokea Moshi. Akifika mjini itabidi apande magari yanayokuja Moshono, kwa maana ya kule Kilombero au huko Samunge, ili afike hapa mjini. Lakini kama atapita njia huku chini ya Mandela, basi atawaambia wale makonda wamshushe Moshono, hapa panaitwa kwa Ayubu au Kilimani. Aulize tu nyumba ya Agano ni wapi, kuna watu wa bodaboda pale watamuelekeza. Sio mahali pa kupanda toyo au pikipiki, unatembea tu kwa mguu hatua chache tu utakuwa umefika.
Hamna haja ya mawasiliano ya simu?
Mawasiliano ya simu tunayo, yapo mawasiliano ambayo yapo kwenye mtandao. Kwa mfano akitafuta Covenant Home TV atakuta mawasiliano kule.
Mawasiliano.
Kwenye zile clips zote kuna mawasiliano, kuna namba za maombezi, kuna namba za maelekezo namna ya kufika. Akiwa na shida mbalimbali akipiga hizo namba ni rahisi kutupata.
Unabii gani mkubwa wa mwisho kabisa ambapo kwa taifa, swala la mwisho kabisa, unabii mkubwa ambao kwa mwaka 2024 unatamani kila Mtanzania aupate, na kama kufanyia maombi afanyie maombi, na kama kubarikiwa nao abarikiwa nao.
Tuna nabii nyingi. Unabii mmoja wapo ni unabii wa njaa. Mungu alisema kwamba kuna njaa inakuja na tunatakiwa tuombe. Lakini pia kuna unabii mkuu ambao Mungu amenipa kuhusu taifa, na ni unabii wa mwezi wa 3 tarehe 9 mwaka jana. Mungu aliniambia, alinionyesha Taifa nikiwa katika maji, yani kwenye bahari yenye maji mazito, na nikaiona nchi inapigwa na upepo mkali, na nchi ilikuwa kama meli, upande wa nyuma wa meli ukaanza kuzama. Akanambia hayo mambo yataipata nchi, muiombee taifa, muiombee taifa. Kwa hiyo kitu nachoweza kuwaambia Watanzania ni kwamba tuna jukumu la kuiombea taifa, kwa sababu kuna jambo ambalo linakwenda kutokea hususan kwenye masuala ya utawala wa nchi. Na niseme kwamba wakati mwingine tunawalaumu viongozi wanaotawala na kuwaona kwamba wana makosa katika mambo wanayoyafanya, aidha katika maamuzi, na wakati mwingine tunaweza tukapita kwenye changamoto mbalimbali za hapa na pale, tukaanza kuona kama vile wale ndio sababu, kumbe sisi tuko kwenye nchi kwa lengo la kujenga nchi, kwa maana ya maombi, kuilinda nchi. Ninachotaka kusema ni kwamba tuiombee nchi, kwa sababu kuna mambo yanakuja mbele yetu. Kama tusipoomba, nchi yetu itaingia kwenye kipindi kigumu.
Mimi niko tayari kuomba, wewe je? Kutokea katika kanisa hili la nyumba ya Agano kwa mataifa yote. Mimi ni mtu wa miliki ya Mungu, naitwa Korumba Babas, niko na mtumishi wa Mungu Nabii William Prince ambaye ndiye kiongozi wa kanisa hili. Ametueleza kwa kile ambacho kwa kiasi kikubwa kiroho kina maana kubwa sana na kiimani, lakini pia tabiri ambazo amezieleza ambazo nyingi zimeshatokea, misingi yake, huduma pia ya kanisa na namna ambavyo ametaka tuiweke nchi ya Tanzania katika maombi kwa kueleza kwamba kuna mabaya, njaa yakiwemo, lakini pia kuombea utawala kwa maana ya uongozi ili tuendelee kubakia kama ambavyo tunatamani siku zote tuwe. Sema Tanzania ni kitovu cha amani, upendo, lakini ni nchi ya kuigwa. Watu wengi wanaitamani Tanzania. Huenda maombi ya watumishi kama hawa na watu wanaosimama na kudumu katika maombi ndio wanaifanya tuwe na Tanzania ya juzi, ya jana, leo, basi na kesho tukiwa wakiendelea kuiombea.
Na kesho.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Hii ilikuwa ni The Big Interview. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.